Mimi nimemwona Nandy anafanya promo ya wimbo wake. Najua katika kitu Nandy kabahatika ni kufanya kazi na Jux. Jux, unajua Jux kasha win market la Nigeria. Juma Jux kasha win market ya Nigeria. Yaani market ya Nigeria Juma kaiwini. Ushanielewa? Juma Jux Nigeria amesha win hiyo market. So ukifanya naye kazi, jua kabisa Nigeria ngoma yangu inatoboa. Iwe kali. Nimeangalia ngoma ya Nandy inapostiwa mpaka na wadau wakubwa sana Nigeria. Inapostiwa mpaka na blogs, page kubwa sana Nigeria. Kwa sababu ya Juma Jux. Kwa sababu ya Juma Jux. Niamini mimi ninachokwambia. Yaani nimeona wimbo wa Nandy unapostiwa na promoters, ma producer, watangazaji wakubwa wa Nigeria na blogs, page kubwa Nigeria. Kwa sababu niamini mimi Juma Jux. Ndio faida ya kufanya kazi na msanii ambaye kuna sehemu kawini market. Nandy kawekeza kwenye promotion. Na hiki ndio kitu ambacho tunakizungumza. Ukiwekeza kwenye muziki, usiwekeze tu kufanya challenge. Na we need, tunahitaji tuwe Nandy katika time nataka nikupe. Tunahitaji kujua style moja ya kucheza basi ambayo watu wataikaririsha. Ni kitu ambacho kitasababisha wimbo uende. Stage moja tu watu wanacheza stage hii, style hii, wimbo utaenda sana. Kwanza tujue style ya challenge ni ipi? Hiyo ni moja. Mbili, nimependa kwanza unavyotengeneza matukio kwa ajili ya promotion ya wimbo. Hivyo ndio inavyotakiwa. Na hivyo ndio vitu ambavyo tunazungumza. Mara mapacha, mara kitu gani? Yaani unatengeneza story kwa sababu ya promotion ya wimbo. That's good. Na ndio inavyotakiwa hivi. Yaani nimeona mpaka Kenya wameanza kupromote kauli ya Nandy ya mapacha, lakini wimbo wake unaondoka. Nilizungumza mimi, wimbo wa SWEETY wa Nandy na Juma Jux ni wimbo mzuri, wimbo mkali. Kinachohitajika ni promotion kwa msanii husika. Ukifanya promotion unawaaminisha watu. Na kitu kingine nataka ufanye Nandy, baada ya kuitupa challenge, lazima ujaribu pia kama utapata nafasi. Sisemi ufanye kwa sababu ni vitu ni bahati. Kama utapata nafasi ili nyimbo iweze kwenda zaidi, lazima ipigwe kwenye matukio kama maharusi, masend off, si vitu gani. Yaani kuna matukio ambayo inapatikana crowd ya watu ambao ni ngumu sana kuipata kwenye maisha ya kawaida. Yaani nyimbo zako uhakikishe uongee hao na ma MCs na wanani, nyimbo yako kwenye maharusi, kwenye mapati, kwenye harusi zile za kifahari, kwenye masend off, nyimbo yako lazima ichezwe sana kwa sababu nyimbo yako ni ya kimapenzi. So katika sehemu ambayo nataka uguse, jaribu kuingizia level hizo. Na hii ngoma Nandy ukikomaa hapa inaenda mbali sana. Kwa sababu kwanza umefanya kazi na msanii ambaye soko lake Western Africa ni kubwa. Na mimi kwa mara ya kwanza nimemwona Nandy kakomaa kwenye promotion. So Nandy, sisi tunajua desturi ya nyimbo zetu kuwa kubwa. Lazima zihusike kwenye matukio, ma event, maharusi, ma send off, ndio sehemu ambayo unatakiwa kuwekeza. Yaani kiukweli nimejaribu kuwaza ufanye nini. Hii ngoma ya SWEETY ni kali. Ngoma ya SWEETY ni kali. Alafu ngoma ya SWEETY sound yake inatoboa, imeshatoboa. Ni sound ambayo ina standard kabisa ya kimataifa. Halafu umefanya na msanii mkubwa nje. Jux ni msanii mkubwa sana Western Africa. Ndio maana unaona ngoma hii imesapotiwa sana na wa Nigeria. So katika akili ulicheza ni kufanya collab na Juma Jux ambayo tayari amewini market ya Nigeria. Na inanikumbusha interview ya Sallam SK alifanya juzi na Bidazan. Anasema katika kitu ambacho wasanii hawajui ni promotion. Wasanii waoga kuwekeza kwenye promotion. Ukiwekeza kwenye promotion itasaidia ngoma yako kufika mbali. Kwa mfano Nandy nimewekeza kwenye promotion. Nawaza, yani si Nandy aende hata Nigeria. Yani si Nandy afanye hata media tour nje ya Tanzania. Yani ni kitu ambacho nakiwaza kwa sababu ngoma kama hizi sio mara chache, sio mara nyingi zinatokea. Ukiona ngoma imeanza kupenya hivi, sio mara nyingi zinatokea. Lazima ujaribu kuweka nguvu. Kwa mfano wimbo wa SWEETY wa Nandy umeshavuka mipaka ya mataifa yanayozungumza Kiswahili. Nimeona unapostiwa na blogs Western Africa. Nimeona unapostiwa kule. Maana yake ni kwamba tayari wimbo huu umevuka mipaka ya mataifa yale yanayozungumza Kiswahili. Wimbo kama umevuka hivi, unatakiwa kutengenezea mkakati, strategy. Na mimi naongea kina kwa kupongeza. Nilishawahi kushauri msanii kama Diamond Ana mkakati wa kufanya promo, anajua, ana mikakati yake ya kufanya nyimbo. Wasanii wa Bongo Flava, tusiige lifestyle ya Diamond, tuige strategy zake, strategy za kufanya promo. Ni msanii ambaye kafanikiwa zaidi Tanzania. Sasa kama msanii ambaye kafanikiwa zaidi Tanzania, tunaiga nini kwa ajili ya kupromote nyimbo zetu? Tunaiga njia gani anazopita? Anapita vipi? Nimependa kwanza uko serious na project yako ya SWEETY sana. Mimi sijawahi kumuona Nandy yuko serious hivi. Sijawahi. Lazima nizungumze ukweli. Sijawahi kumuona Nandy yuko serious level hizi. Nao nimemuona Nandy yuko serious na project ya SWEETY. Kama uko serious na project yako, lazima uwe na strategy ambazo zitasaidia kupush nyimbo yako. Manake sound ya wimbo wa SWEETY imekubalika, imeitika. Kama sound imekubalika, unaweka mkakati gani? Ndio hivyo, kuzungumza na ma DJs wakubwa, kuzungumza na ma DJs of course ambao wanacheza hizi nyimbo sana, kuzungumza na ma influencers, ma TikToker wakubwa wafanye challenge. Kuna ma TikToker, ma dancers wakubwa ambao naonaga wanafanya challenge na kina Anji Nyigu, wanatoka nje ya Tanzania, unazungumza nao wanafanya challenge kwa sababu wale wanaenda mbali, wale wana watu wengi. Kwa jaribu kukaa, fikiria nipite njia gani? Hii project ya SWEETY usiache njiani. Nimependa kiukweli kwa sababu nimeona umeanza kusambaa mataifa mengi. Nimeingia TikTok, nimekuta watu wanafanya challenge ambao sio wa Tanzania, wimbo wa SWEETY. Lakini kila mtu challenge ambayo nayo, kila mtu anacheza style yake. Hauna style moja. Na ni kitu ambacho kinasaidia wimbo kwenda viral. Lazima uwe na style yako ya kucheza. So Nandy, unatakiwa utengeneze style yako moja, kwa sababu sasa hivi nimeona madancers wengi wameanza kuitumia wimbo. Tafuta style yako moja ya kufanya challenge ya wimbo wa SWEETY, halafu unaiachia. Madancer wote watakuwa wanaitumia hiyo style. Mbona wasanii wengine tunaona vile? Hata wasanii wa mapiano wa South Africa wanatafuta challenge moja ya kucheza ambayo itakuwa viral. Yo my brother Chino Wanaman, juzi nimeona wimbo wako huko Channel O. Channel O ni media kubwa sana. Kubwa sana. Zamani ndio ilikuwa inatoaga tuzo. Ndio maana unasikia Juma Nature aliwahi kushinda tuzo ya Channel O. Media, I think iko South Africa au Nigeria. Ndio ilikuwa inatoa tuzo kubwa. Ni kama Afrima yani sasa hivi. Ndio Channel O ndio ilikuwa inatoa hizo tuzo. Ndio zilikuwa tuzo kubwa kipindi cha kina Juma Nature huko. Ndio zilikuwa tuzo kubwa barani Afrika. So nimeona ngoma ya Chino imefika kule. Simsifii Chino kufika stage hii. Ninachozungumzia ni consistency ya Chino. Wimbo uliochezwa kule ni Tiririka. Mina tiriri tiriri. Wow, una sound ya tofauti. Na before ya kuzungumza kwa Chino, nimeona ametease ngoma ya Kiingereza. Unajua watu wanamchukuliaga sana poa yule mshikaji. Watu wanamchukulia poa sana Chino. Labda kwa sababu alikuwa dancer, au labda kafanikiwa haraka, au labda hajagusa nini. Trust me, yule mshikaji kuna siku atakuja kutu surprise. Ndio tutakapompa heshima zaidi. Unajua Chino, mimi katika wasanii ambao wamefanya muziki kwa muda mchache na mafanikio yamekuwa makubwa, mimi namweka Chino namba 1. Yaani ni msanii ambaye kafanya muziki kwa miaka miwili mitatu, lakini mafanikio yake ni makubwa. Labda nitamweka Zuchu. Zuchu namba 1, lakini Zuchu yuko wapi? Chino kaanza kufanya muziki, nyimbo ya kwanza tu Chino mkubwa, kwa sababu alikuwa dancers. Nyimbo ya kwanza Chino mkubwa. Nyimbo ya kwanza Chino watu wakaanza kumlinganisha na kina Diamond ya kina nani. Chino nyimbo ya kwanza watu wakaanza kumkompea na wasanii wakubwa. Alikuwa na bahati, ana nyota hiyo. Ndio maana nikasema wasanii ambao na waweka katika orodha ya wasanii ambao wamefanikiwa kwa muda mchache ni Chino na Zuchu. Nampongeza zaidi Chino kwa sababu Zuchu yuko chini ya Diamond, yuko chini ya WCB ambaye ni lebo kubwa. Chino anajitegemea. Marioo kambeba, kampush, kampush. Leo hii Chino tunazungumza ni miongoni mwa wasanii ambao wanapata shows nyingi moja, shows kubwa mbili. Ukitaja wasanii ambao wanafika wanafanya show nyingi, Full Moon Party, ukienda hizi shows zinafanyika za marathon za Kilimanjaro za wapi, mkosi Chino. Ukija kwenye matukio kwa mfano ya Simba, mkosi Chino. Ukija kwenye matukio yoyote ya kampeni, mkosi Chino. Yani katika kila tukio utakutana na jina la Chino. Kingine cha kumpongeza Chino, namna anavyokuza madensa.
Wow, hiyo ni talent ya mtu, my brother. Sasa hivi Chino ana madansa zaidi ya 30. Zaidi ya 30. Na wote wale vijana wanategemea kutimiza ndoto zao kupitia jina la Chino. Leo hii tunazungumza, Chino anafanya kazi na wasanii wa South Africa wa mapiano wakubwa. Ndio maana imekuwa rahisi hata wimbo wake kuchezwa na machaneli makubwa South Africa. Kwa sababu kwanza anafanya muziki wa amapiano na wasanii wa South Africa ambao wanaanza kufanya vizuri. Yaani Chino yeye kainvest soko lake kwa wale wasanii ambao wameanza kuchipukia. I don't know, yani kuna maisha fulani Chino anaishi ambayo naamini wasanii wengi hawawezi. Mind you, wale madancers wote anakaa nao. Kuna clip moja alikuwa anasema apewe heshima yake anayostahili.
Heshima wanajua nafasi yangu, ila media na vitu vingine ndio havinipi heshima. Yes, na vitu vingine. Naenda kwenye interview hakuna mtu anayeongelea levels zangu, hakuna mtu anayeongelea the way ambavyo mimi nafanya na nilipo sasa hivi na nilipotoka. Imagine bro, mimi nilikuwa ni dancer, unajua story yangu ni ngumu sana, lakini ni mtu kama sina historia hivi naonekana kama ni msanii tu, lakini mimi ina
Kuna muda anaona kama kweli, kuna muda anaona kama sio kweli, bado hajafika level ya kupewa heshima anayostahili, lakini kuna heshima hata ndogo tu. Katoka kwenye kuwa dancer na kuwa msanii miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wanafuatiliwa zaidi, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya show zaidi. Ni msanii ambaye kafanikiwa kwa muda mchache, muda mchache sana Chino kawa mkubwa. Leo hii tunazungumza anafanya collab ambazo zinachezwa South Africa za mapiano. Inawezekana akaja akawa ndo msanii wa kwanza kutoboa AFRIKA KUSINI. Yaani Chino kuna siku atatusurprise. Sisi tunamchukulia poa sana kwa sababu alikuwa dancer. Tunamchukulia poa sana. Lakini ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa consistency sana, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanasema Chino anaimba amapiano. Amapiano inaisha sasa hivi ataimba nini? Lakini angalia anavyoendelea kutusurprise. Anafanya muziki ambao yeye kwake anaona unafaa. My brother Chino Wanaman, big shout out sana my brother. Kiukweli naamini nitaendelea kuzungumza zaidi kuhusiana na Chino Wanaman, namna anavyofanya muziki wake, na nimeona ngoma inakuja, kaimba Kiingereza. Kaimba Kiingereza. Sasa waza, kashirikiana na watu gani? Target ya Chino ni nini? Ndio maana nimemwambia hivi, kuna siku atatusurprise sana, kwa sababu sisi tumekaririsha watu fulani tu ndio wakifanya kitu wasapotiwe au wazungumziwe sana. Ila huyu kuna siku tutakuja kumzungumzia bila kupenda. Chino kuna siku tutamzungumzia bila kupenda. Niamini mimi, kitu anachoendelea kukitengeneza kuna siku kitalipuka. Kitu anachoendelea kukicreate kuna siku kitatushangaza. Namna anavyokuza madancers, anavyoishi nao na madancers, namna anavyofanya muziki sasa hivi, watu kama anakuja kama anakataa, kama anaimba kama haimbi, yani haeleweki. Lakini niamini mimi, huyu jamaa kuna siku atatu surprise. Na kwa mfano wimbo wa Tiririka ndio faida ya kufanya kazi na wasanii wa nje. Kafanya kazi na wasanii wa South Africa. Leo hii nyimbo yake ya Tiririka inachezwa na channel nyingi South Africa. Achana na Channel O, kuna channel nyingi zinacheza wimbo wa Tiririka wa Chino. All the best. Sisi tunakuombea na sisi tuendelea kuzungumza kile ambacho tunajua kitakuwa na impact kwa ajili ya kiwanda chetu cha Bongo Flava. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Mbanga. Tukutane next time. Ciao.